Ni nani mwingine kama wewe, mfalme wetu? Hakuna mfano wako, e Bwana. Mbinguni hakuna, duniani hakuna, na wala hata chini ya nchi kuzimu hakuna mfano wako. Wewe peke yako Baba unastahili utukufu na sifa na heshima. And this morning we worship you, our Father. We honor your name, our Father, in the name of Jesus. Father, we thank you because you are going to speak to everybody now. In the name of Jesus, my Father, I thank you. Katika jina la Yesu, sante Bwana kwa neema yako na nguvu zako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Karibu tena. Tumekuwa na kuchelewa dakika chache pale kutokana na sababu ambazo zimekuwa nje kidogo ya uwezo wetu, lakini kwa wale ambao tukiwa kwenye tunafuatilia kwa njia ya Facebook hapo, tumechelewa kidogo. Mungu akubariki, samahani sana, na wacha tuendelee tena katika jina la Yesu. Acha Bwana tupe neema tena. Naomba tuende kitabu cha Danieli hiyo hiyo ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Kumbuka ujumbe, tuko kwenye kipengele ndani ya ujumbe ule mmoja ambao ni zile kanuni, lakini sasa tunaangalia matokeo ya kuziishi kanuni. Tunakuwa watu maalum. Matokeo ya kuishi au kuwa matokeo ya kazi ya msalaba ambayo ni kuishi zile kanuni ambazo tumeziangalia pale juu, kanuni saba zile kwa muda mrefu kidogo tumeziangalia. So tumekuwa tukitembea nazo. Sasa watu maalum wanatokana na zile kanuni, wanaziishi zile kanuni, na watu maalum wana aina yao ya maisha, hawaishi tu ili mradi, hapana. Yesu na atusaidie sana. So tuendelee sura ya 3, kitabu cha Danieli. Tumekuwa tukiendelea kuangalia pale, na jana tumeangalia mambo kadhaa, mambo ambayo tuliyaona pale. Tuliona kwamba watu maalum wamebeba majibu mahala ambako majibu yamekosekana, mahala ambako siasa imekosa kutoa majibu. Watu maalum, watu wa Mungu, watu hao wanaweza wakaleta majibu katika jina la Yesu. Ishu ni kukaa kwenye position tu sawa sawa. Jamani, Bwana Yesu na atusaidie sana. So ukikaa kwenye position yako sawa sawa, inawezekana kabisa kuleta majibu. Kuna majibu ambayo siasa inaweza kukosa, kuna majibu ambayo sayansi inaweza kukosa, kuna majibu ambayo jamii kwa ujumla inaweza ikayakosa hayo majibu, lakini watu wa Mungu, watu maalum wanaweza kuwa na hayo majibu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema hivi kwamba imefika mahali dunia, elimu imeshindwa kuwa jawabu la dunia, imeshindwa kuwa suluhisho, imeshindwa kuwa ufumbuzi. Lakini fedha kwa maana ya utajiri, wealth, imeshindwa kuwa ufumbuzi, imeshindwa kuwa ufumbuzi. Wealth imeshindwa, utajiri umeshindwa, fedha imeshindwa, sayansi imekwama, haiwezi kuwa majibu. Wanajaribu, wanaenda kwenye mwezi, wanaenda si wapi, wanaenda wapi, lakini bado hawana majibu. Ni kila siku inavyokucha ndio hali badala ya kuwa nzuri inaendelea kuwa mbaya. Nisikizeni niwaambieni kitu, majibu ya maswali haya yote Roho Mtakatifu anayo, sababu elimu imeshindwa kuwa majibu. Hasa hapa tumeona Nebukadneza na ufalme wake wote, na Biblia inamuelezea kama a golden king. Alikuwa ni mfalme wa dhahabu huyu, mfalme wa ajabu, mfalme mwenye nguvu sana. Lakini pamoja na hayo, Biblia inasema aliota ndoto akakwama kupata tafsiri yake. Waganga wake wote na wasihiri na Wakaldayo wakashindwa. Oh, alitakiwa mtu mmoja ambaye amebeba umaalum ndani yake, amebeba roho iliyo bora na ubora unakaa ndani yake. Yeye ndiye alete majibu, na huyo anaitwa Danieli, aliyekataa kujitia unajisi, aliyekataa dhambi, aliyekataa compromise. Shida kubwa ni kwamba mara nyingi sasa hivi tuna compromise, tunajaribu kucompromise. Yaani haikutakiwa kuwa hivi, lakini tunajaribu kucompromise. Yaani tusieleweke vibaya, tuna compromise. Nisikilizeni, imefika mara nataka kuzungumza na nyinyi wapendwa watumishi wa Bwana ya kwamba injili haihitaji compromise. Injili haihitaji compromise. Na kama wame compromise, oh, achana nayo, haihitaji compromise tena. Yesu hataki mambo ya compromise. Haitakiwi tena hiyo. Yesu na atusaidie. Sasa wale jamaa walikataa compromise. Danieli na Mishaeli, Hanania na Azaria walikataa compromise. Hawa watu wanne wakataa compromise. Hatutajitia unajisi, maana hii kwetu sio chakula, hii kwetu ni unajisi. Hii kwetu sio chakula, hii ni najisi kwetu. Yesu na atusaidie mno.
So it's very important to understand this, brother. Hii ni muhimu sana tupate kuelewa. Mungu anatupa neema sana katika jina la Yesu Kristo. Sikubali kucompromise kwa sababu yoyote. Na kwa habari ya maisha yako ya rohoni, kwa habari ya injili, kwa habari ya utumishi, usikubali kucompromise. Bwana Yesu asaidie sana. Maana niliwahi kusikia kwamba kuna watu wanaweza waimbaji wanaitwa mahali wanaambiwa tutakudhamini uimbe, tutakusimamia kila kitu. Lakini kwenye kuimba kwako nilishangaa. Eti mwimbaji anaambiwa bana, mwenye mwimbaji wa gospel anaambiwa ndio tutakudhamini kila kitu kabisa, kila kitu. Lakini kwenye kuimba kwako chunga usilimbe jina la Yesu ndani ya nyimbo zako. Nikasema that's satanism. Huo ni ushetani huo. Nasema huo ni ushetani. We have no other name. We have no other name except the name of Jesus, the great name, name above names. Hallelujah. 3:1. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 60, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na maakida na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote, ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na mawaliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakapoisikia sauti ya panda, firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyosimamisha. Na kila mtu asianguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto uwakao. Yesu na atusaidie sana. Tazama hapa, Mungu anaruhusu hili aina ya jaribu, lakini naomba niseme na wewe kidogo, nikuambie mpendwa mtumishi wa Mungu, ya kwamba jaribu lolote linaloachiliwa kwenye maisha yako, elewa, narudia, jaribu lolote linaloachiliwa kwenye maisha yako, fahamu ya kwamba Mungu amekwisha kukutazama, amekupima, amekujaribu na ameona unaweza. Ndio, Mungu amekupima, amekujaribu, amekutazama na ameona unaweza kulihimili hili, kwa sababu hakuna shule yoyote au chuo chochote kinachotoa mitihani ambayo wanafunzi wake hawakusoma masomo yake. Niseme tena, hakuna chuo chochote wala shule yoyote, there is no any college or any school in the world ambayo inaweza ikatengeneza mtihani ambao haukutokana na masomo ambayo wanafunzi wake wamesoma. Haiwezekani. Huwezi kupewa mtihani wa masomo ambayo hujawahi kusoma. Kwa nini? Obvious, hii haitakuwa mtihani, hii itakuwa sasa ni ugomvi. So Mungu anapoliruhusu jaribu kwenye maisha yako, analiruhusu kwa sababu ameona you can handle it, unaweza kupambana nayo, unaweza. And the good thing is, wakati Mungu anaruhusu jaribu kwa maisha yako, yeye hakai kando, anakuwa na wewe hapo. Kila anafanya anakupea neema ya kuvuka. Tutaangalia hii deeply wakati mwingine, but sasa tuguse kidogo hivi kwamba ndivyo inavyokuwa. Mungu alipoamua kuruhusu hawa akina Mishaeli, Azaria na Hanania waingie kwenye hili jaribu la tanuru la moto, alishawafanyia test. Kumbuka, kabla wakutana na jaribu la Kulazimishwa kuabudu sanamu ya Nebukadreza, kabla ya kukutana na hilo jaribu, walikutana kwanza na jaribu la chakula cha mfalme wakati wanaingia kwenye system ya ufalme wa Babeli. Walikutana na jaribu na wakashinda. Maana Biblia inasema Mungu alimjalia Danieli neema na kibali, akakubaliwa kutokula kile chakula yeye na wenzake. So iko hivi, Mungu alishaona wanaweza kubeba hii, ndio maana akaruhusu. Kwa ni muhimu sana unapoingia kwenye jaribu, usikimbilie kunung'unika, usikimbilie kulalamika. Mungu ameipima misuli yako, ameona unaweza kubeba. Na unapoingia kwenye jaribu, ni kweli inauma, lakini ikiwezekana just furahia. Ijapokuwa unakonda mwili, lakini ndani yako furahia, furahia kwamba Bwana amekujaribu, amekuona unaweza. Yesu asifiwe. Nitakuja kuzungumza hii kitu vizuri. Huu ujumbe bado sijapewa ruhusa nzuri ya kuuzungumza, lakini nataka uelewe jambo hili ambalo nasikia kuzungumza kwa sasa ni hili. Yesu atusaidie sana. Watu wengi sana wanajiamini, lakini na wao pia, yani iko hivi, watu wengi sana wanamwamini Mungu na wanajiamini, lakini wao wenyewe hawaaminiwi na Mungu. Mungu hajawaamini. Kwa nini? Kuna viwango hawajapitia, kuna mambo hawajapitia, na kuna viwango hawajafika. So ni muhimu sana ukajua Mungu anapoachilia jaribu, kuna vile amekuangalia, anataka kufikisha kwenye level ya kuaminiwa. Yesu na atusaidie sana. Kwa wakati hao wanapewa jaribu la kulazimishwa kuabudu sanamu ya dhahabu ya Nebukadreza, wakati wanapewa hili jaribu, tayari walishajaribiwa kwa jambo jingine kule, wakashinda kutokula chakula cha mfalme, wakashinda. Yesu na atusaidie sana. Walipoonekana wameshinda lile, wakaonekana hata ile wanaweza kubeba. Na uzuri ni kwamba jamani, si kwamba magumu hayatakuja, sio kama magumu hayaji. Na mtu mmoja akaniuliza, kwa nini watu ambao ni wazuri, watu wanaokaa na Mungu, walioamua kukaa na Mungu kweli kweli, ni watu wanaopitia mambo magumu? Nikamjibu hivi, hakuna namna nyingine ambavyo Mungu atajitambulisha duniani isipokuwa kupitia wapenzi wake, wale watu ambao anawapenda, wale wapenzi. So unapoona umeingia kwenye jaribu fulani, furahia, wewe ni mmoja kati ya watu wapendwao sana na Mungu. Kwa hiyo kwa kupitia wewe anajitambulisha. Kwa lugha nyingine ya kisasa kule mtaani wanasema anajimwambafai. Mungu anajipiga kifua wakati anaporuhusu jaribu kwako, anajipiga kifua kwamba I have a man, niko na mtu duniani. Kwa hiyo anaruhusu jaribu kwa sababu anajipiga kifua. So unapoona jaribu limeruhusiwa, usikimbie kimbie, usitafute njia ya mkato. Hapana brother, hapana my sister, jaribu limeruhusiwa, simama, simama na ulishinda kwa haki katika jina la Yesu. Ndio, usije ukubali. Maana binti mmoja aliniambia, sasa mimi hata mafuta ya kujipaka ni magumu. Mafuta ya kujipaka tu, pauka kama mzizi wa figa, songa mbele na Yesu. Usipokee vitu ambavyo ni haramu, usipokee vitu ambavyo ni najisi. Hivyo ni vyakula vya Nebukadreza, hiyo ni posho ya Nebukadreza hiyo. Ni kweli huna hela ya kununua mafuta, pauka, pauka kabisa na usonge na mbele. Pauka kama mwogo, lakini uende mbele katika jina la Yesu. Usikubali kupoteza neema kwa sababu ya kununua mafuta. Hapana, hapana. Ngozi yako ikipauka wala haitapunguza thamani yako, maana thamani yako haipimwi kwa muonekano wako, wala thamani yako haipimwi kwa hela yako, wala thamani yako haipimwi kwa elimu ulionayo. Thamani yako inapimwa kwa kile umebeba, ule umaalum ndio unaamua thamani yako. That's why akina Daniel, Mishaeli, Azaria na Anania, hawa watu walikuwa watumwa, lakini walikuwa na thamani kuliko waganga, wachawi na wasihiri wote Na Wakaldayo wote wao walikuwa na thamani ya juu zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wamebeba umaalum. Thamani yako ni kile unabeba, so you have to protect it in the name of Jesus. Kama kuna mtu anaelewa vizuri hapo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So that's very important. Usikubali. Narudia tena, thamani yako ni kile kitu umebeba. That's why bora uingie kwenye changamoto, bora uingie kwenye shida, lakini hakikisha ule umaalumu wako unaulinda. Linda ile neema ya Mungu aliyokupa, linda ile nguvu ya Mungu ndani yako isiondoke, linda Roho Mtakatifu asiondoke ndani yako, katika jina la Yesu. Haijalishi leo unalala njaa, ameruhusu ulale njaa, kesho atakupa chakula. Na hata kesho asipokupa chakula, sawa tu, songa mbele na Yesu. Nisikilize, kila kitu Mungu anapokiruhusu, elewa amekuamini. Anaporuhusu ukose chakula, anajua una uwezo wa kuishinda hiyo njaa. Jaribu la njaa kwako halikusumbui, anajua halikusumbui, utavuka. Anapoamua utembee bila viatu, anajua jaribu la kutembea peku, wewe tayari ni mshindi. So hana wasiwasi, anaruhusu utembee peku ukiwa na yeye, na siku moja atakupa vitu. Yesu na atusaidie sana. So naomba uelewe hii. Nimalizie kwa kusema hivi, kuna utofauti kati ya vita. Ngoja nikwambie tena. Nasema hivi, sikia. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kuna utofauti kati ya jaribu, sawa? Yaani kuna utofauti kati ya jaribu, jaribio na vita. Yale ya Mungu naomba niyaweke kwenye lugha ya jaribio. Mungu anapoliruhusu jaribu kwako, hilo kwako sio jaribu, ni jaribio. Ni jaribio ili upande viwango, ili uongezeke. Huwezi kuvuka darasa bila kuwa na jaribu. Yesu asifiwe. Na ndio maana nakwambia unaporuhusiwa ukaingia kwenye jaribio fulani, ukaingia kwenye hilo ambalo tunalita jaribu, ukaingia kwenye jaribio, Mungu ameruhusu ingie kwenye jaribio, furahia sana, maana you are going to another level, brother. Yes, you are going to another level. Linaporuhusiwa jaribu liwe la namna gani yoyote ile, yani jaribu lolote lile, ukishinda unaenda kwenye viwango vingine. So, yani furahia kabisa, kwa sababu hata kiwango cha mafuta ya kimungu, ile kiwango ya anointing ndani yako itaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. So, ni muhimu sana ukaelewa kuna utofauti kati ya jaribio, jaribu na vita. Jaribio linatoka kwa Mungu, na mara nyingine unaweza ukaomba Mungu wakati umeingia kwenye jaribio, umeingia tu ndani yake hivi ukajikuta yani unaomba Mungu na Mungu badala akujibu kama unavyotaka anakuambia songa mbele, songa mbele, niko pamoja na wewe. Ugumu unaendelea, songa mbele, niko pamoja na wewe. Sasa jaribio liko hivyo. Mungu anaweza akazungumza tu na anazungumza kifupi sana, hata zungumza maneno mengi inawezekana wakati wa jaribio. Mungu anaweza asizungumze naye maneno mengi, anazungumza kidogo, anaweza kuambia move on, basi akanyamaza. Songa mbele, akanyamaza. Au akakwambia msaada uko hapo mbele, akanyamaza. Na ukaendelea, hali ikaendelea kuwa ngumu tu, kwa sababu uko kwenye jaribio. Wakati unasonga mbele, anakusemesha, endelea tu mwanangu. Unashangaa neema ya Mungu ni kubwa, uko kwenye shida kubwa, lakini neema ya Mungu ni kubwa ndani yako. Songa mbele brother, you are going to another level. Yes, kabisa, unaenda viwango vingine. Jaribio, jaribu lile ambalo adui anakuja na Mungu anakuonyaga, anakuambia hapana, kuna 1 2 3. Kuwa makini sana, kwa sababu hapo kuna mtego hapo. Kuwa makini. Mungu anakuonya, Mungu anakupa maelekezo, usifanye hii, usifanye hii, usifanye hii kwenye kipindi hiki, kwa sababu kuna mtego hapo na unatakiwa uvuke kwa namna hii. Yes, asante sana. Anaweza akazungumza sana, akakupa maelekezo mazuri namna gani ya kuvuka hiyo hali. Hilo ni jaribu. Vita. Roho Mtakatifu anakuambia kabisa, hapa pambana, hapa pigana. Pigana kabisa. Hapa maombi hapa ni ya kung'oa na kuvunja na kubomoa. Hii ni vita. Lakini nyingine ni ya uzembe. Kuna hali ngumu, atakuja kueleza vizuri kwa undani kwa vile Roho Mtakatifu atakapotupa neema. Lakini kwa sasa ondoka na hii katika jina la Yesu. Mungu na akupe neema katika hii. So Tunapoangalia hapa vijana watatu hapa wanaingia kwenye changamoto, wanaporuhusiwa kuingia kwenye changamoto, Mungu alishawajaribu kwenye sura ya kwanza, akaona wanaweza kubeba. Kama wameishinda ile ya chakula cha mfalme, hata hii wanaweza kuibeba. Maana nataka kujitambulisha kwao, nataka kujitambulisha kwa ulimwengu upate kujua vile ambavyo mimi nina uwezo. Nataka nimwonyeshe Nebukadreza uwezo na nguvu zangu. Nitamwonyeshaje? Napitia kwake yeye mwenyewe. Jamani, Yesu na atusaidie sana. Yeye mwenyewe napitia kwake. So Mungu akubariki sana. Our Father in heaven, thank you for this time again. Wewe ni mwema sana katika jina la Yesu. Tukufu na sifa na heshima ni vya kwako peke yako. Wewe ni Baba na unastahili utukufu, heshima na dhamani zako. Baba, ninakushukuru sana umekuwa pamoja nasi. Ninakushukuru sana Bwana umetulinda. Ninakushukuru sana umetuhifadhi na kututunza mikononi mwako, mfalme wetu. Wewe ni kimbilio letu Bwana na nguvu zetu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunasema asante mfalme, tunasema asante kwa neema yako Bwana, kwa jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi.